Haleluya, ninakusalimia shalom. Ubarikiwe mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kushare na wewe ujumbe wa neno la Mungu unaoitwa usiwashe moto utawashwa. Usiwashe moto utawashwa. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 10 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatoa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambao yeye hakuagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Ndipo Musa akamwambia Haruni, jambo hili ni hilo Bwana alilolinena akisema, nitatakaswa mimi katika hao wanikaribiao, nami nitatukuzwa mbele ya watu hao wote. Haruni akanyamaza kimya. Baba Mungu, katika jina la Yesu, libariki neno hili likamsaidie kila atakayeusikia ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunaona ujumbe huu, usiwashe moto usije ukawashwa. Palikuwa na wana wawili au ndugu wawili, wana wa kuhani, wana wa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Haruni. Walikuwa wanaitwa Nadabu na mwingine alikuwa akiitwa Abihu. Na Biblia inatueleza kwamba wakatoa kila mtu chetezo, wakiwa na nia, wakaweka ndani ya kile chetezo, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba. Halafu wakatoka wakaenda wakatoa moto wa kigeni mbele za Bwana ambao yeye hakuagiza. Wakaenda mpaka kwenye madhabahu, wakaanza kutoa, wakaanza kufukiza uvumba, wakatoa moto wa kigeni ambao Mungu hakuwa amewaagiza. Neno la Mungu linakasema kwamba walikuwa wamechukua moto. Ujumbe, usiwashe moto usije ukawashwa. Walikuwa na moto, walichukua moto wa kigeni, walichukua moto wakaweka, wakachukua uvumba wakaweka, ili waende wafukize, watoe uvumba mbele za Bwana, mbele ya madhabahu. Lakini Bwana hakuwa amewaagiza. Kwa sababu Bwana hakuwa amewaagiza, wakaenda. Walipokuwa pale madhabahuni, kumbuka nazungumza usiwashe moto usije ukawashwa. Walipokuwa katika ile madhabahu, wameshikilia moto, wanatoa uvumba, wanafukiza ule uvumba mbele za Bwana, moshi unatoka. Neno la Mungu linatuambia moto ulitoka kwa Bwana ukaja ukawaunguza. Kwa maana kwamba ule moto waliokuwa nao wao haukuweza kusaidia chochote, kwa sababu walipeleka moto wa kigeni madhabahuni pa Bwana. Kwa hiyo waliwasha moto ambao Mungu hakuwa amewaagiza, wala Mungu hakuwa amewatuma kwamba waende wawashe moto mbele za Bwana. Ujumbe wangu, usiwashe moto usije ukawashwa. Leo hii Mungu ameturuhusu wanadamu kulinena neno lake. Ameruhusu wanadamu tufundishe. Ameruhusu kwa njia ya upendo wake akaliacha neno lake duniani, ili kila mtu ahubiri, kila mtu afundishe, apande madhabahuni kwa kadri ya Mungu alivyomuita na kumpa kila kipawa. Kwa hiyo hawa wana walikuwa wanamuona baba yao alivyokuwa akifanya kwenye madhabahu. Walikuwa wanaona jinsi ambavyo alikuwa akifukiza uvumba. Kwa hiyo na wenyewe wakawa wanaona, lakini wakachukua ile hali ya mazoea na kupeleka moto wa kigeni. Sasa nataka nikuulize ndugu mtu wa Mungu, je, unapeleka kitu gani katika madhabahu ya Bwana? Unaposimama mbele za watu unazungumza nini? Je, unanena ujumbe unaotoka kwa Mungu au unapeleka moto upi katika madhabahu ya Bwana? Kumbuka leo tunao moto wa Roho Mtakatifu. Kumbuka leo tunayo maneno ya Mungu yenye uzima. Mungu anachokitaka, anataka atakaswe. Mungu anataka mahali ambapo wanashuka, wanakusanyika, Mungu huwa anashuka ili aweze kuangalia ibada inayofanyika mahala pale. Anashuka na kukutana na watu wake. Ndio maana anashuka katika madhabahu. Ndio maana maombezi yanapofanyika, Mungu anashuka, anaponya. Kama Yesu alivyosema, kwa jina lake tutatoa pepo, tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo anataka neno lake lipelekwe kama anavyotaka yeye. Anataka mafundisho yale ya uhalisia ya kweli, sio ya kupotosha watu, sio yale ambayo Ni ya kudanganya watu. Mungu anataka ukweli wake uhubiriwe katika mataifa yote. Anataka kweli yake ihubiriwe, ipelekwe, watu wafundishwe, kwa sababu anasema tena tutaifahamu kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Mtu anapoelezwa ukweli bila kuogopa, bila kupindishwa, bila kukatishwa kona, anaelezwa ukweli, basi hiyo kweli ya Mungu itawaweka watu huru. Sasa unapeleka nini? Au unawasha nini kwenye madhabahu ya Bwana? Au unapeleka kitu gani kwenye madhabahu ya Bwana? Hawa watu walipeleka moto wa kigeni. Pengine unaweza kujiuliza moto wa kigeni ni kitu gani? Je, kuna moto mwenyeji na moto wa kigeni? Moto wa kigeni inamaanisha ni mafundisho yasiyo sahihi, mafundisho ambayo yako kinyume na kweli ya Mungu, mafundisho ambayo sio mapenzi ya Mungu, yani mafundisho ambayo yana imani potofu ndani yake, imani potofu ambazo haziwezi kuwasaidia watu, haziwezi kuwapeleka watu mbinguni, haziwezi kuwafungua watu, mafundisho ambayo sio sahihi, mafundisho ambayo hayakubaliani na neno la Mungu. Sasa mtu anapopeleka kwa kuficha au kwa kudanganya, ule unaitwa ni moto wa kigeni katika madhabahu ya Bwana. Ule ni moto wa kigeni. Sasa kwa sababu ni moto wa kigeni, walipokwenda hawa wakaenda kuwasha ule moto, wakaenda kufukiza uvumba, wakaenda wakiwa na vyetezo, wameshikilia kila mtu chetezo chake, akijua kwamba anakwenda kumfanyia Bwana ibada. Kumbuka mtu wa Mungu, nikukumbushe katika nafasi hii, watu tunaowahubiri ni watu wa Bwana, na sisi wenyewe ni watu wa Bwana, na neno lenyewe ni watu wa Bwana. Mwenye mbingu ni Bwana, mwenye watu ni Kristo Yesu, mwenye watu ni Mungu mwenyewe. Katika hali ya uhalisia wa kibinadamu, hakuna binadamu ambaye amewahi kuumba mtu yeyote. Hata kama utasema oh, ulibeba mimba labda ukajifungua, utasema labda ulizalisha ukapata watoto ukafanya nini. Kumbuka muumbaji anayeweza akatengeneza au aliyetengeneza sayansi ya hali ya juu katika mwili wa binadamu au katika tumbo la mwanamke ni Mungu mwenyewe peke yake. Kazi ya uumbaji ya Mungu huwa inaendelea ndani ya tumbo la mwanadamu. Kwa hiyo sasa watu wote ni wa Bwana. Kwa hiyo tunatakiwa kuwapa mafundisho sahihi, tunatakiwa kuwapa neno la Mungu la kweli bila kupindisha wala bila kuogopa kwamba nikiwaambia pengine watatoka ndani ya kanisa, labda nikiwaambia pengine watakimbia. Hapana, sio wakati wa kuficha, ni wakati wa kuisema kweli ya Mungu, ni wakati wa kuwaeleza watu ule ukweli wa Mungu, maana Yesu amekaribia. Leo ni wakati ambapo tunapopanda kwenye madhabahu ya Bwana tupeleke chakula cha kiroho cha kuwasaidia watu, tupeleke ujumbe mzuri wa kiroho ambao ni wa kuwasaidia watu, iwe ni kwa njia ya kuonya, iwe ni kwa njia ya kufundisha, iwe ni kwa njia ya kukemea, iwe ni kwa njia ya kukaripia, iwe ni kwa njia yeyote ambayo Mungu anaitaka. Tuwasilishe ujumbe wa Mungu kwa watu, tupande na ujumbe wa watu kwenye madhabahu ya Bwana, ujumbe ambao unaweza kuponya. Kwa nini basi? Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema analiangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hawa kina Nadabu na Abihu wanakwenda kuwasha. Baada ya kuwa wamewasha, badala ya kuendelea kuwasha, Mungu aendelee kuona uharibifu wanaofanya au awaendelee kutoa mafundisho potofu ya kudanganya roho za watu, Mungu aliamua kuwawasha mwenyewe. Aliamua ashushe moto mwenyewe, aliamua aachilie moto. Alipoachilia ule moto ukawaangamiza pale pale mbele za Bwana, mbele ya madhabahu ya Bwana, ukawaangamiza, ukawafanya watu wabadilishe historia kwa dakika chache tu, tayari majina yakawa yamebadilika. Wakawasha ule moto, badala yake waliwashwa, wakahukumiwa na kupewa adhabu yao. Kumbuka hii kazi, Mungu atasimama na kuhukumu. Kila mtu atamhukumu. Nilikuruhusu uhubiri neno langu, nilikuruhusu ufundishe neno langu, nilikufundisha usimame mbele za madhabahu, nilikufundisha usimame mbele ya watu wangu, nilikufundisha. Je, haya mafundisho uliyopeleka yalitoka kwangu? Je, huu ujumbe uliopeleka ulitoka kwangu? Mungu atauliza, Mungu atasema mwenyewe. Na au pengine unaweza ukasema, kwa nini leo watu hawaanguki madhabahuni na kufa? Kwa sababu Ni kipindi cha neema, na kwa sababu ni kipindi cha neema, Mungu ameweka siku, ameruhusu. Ndio maana tunaposoma kwenye kitabu cha Ufunuo, neno la Mungu linasema mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mtakatifu azidi kuwa mtakatifu, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu. Ina maana mwanadamu ameruhusiwa kila ambalo moyo wake unamwelekeza kulifanya, alifanye kwa bidii, akijua ya kwamba kuna siku ambayo Mungu ataleta hukumuni kazi za kila mtu, ataleta hukumuni matendo ya kila mtu, ataleta hukumuni maneno ya kila mtu, ataleta hukumuni kila kitu. Taarifa za mwanadamu zitakuwa wazi mbele za Bwana. Hata kama mwanadamu leo anaweza kuwa stadi wa kujificha, lakini iko siku ambayo Mungu atadhihirisha, atafunua matendo ya kila mmoja, atamwanika kila mmoja, atamweka wazi kila mmoja kulingana na matendo yake. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hawa wanakwenda kuwasha moto, badala ya kuwasha wanakwenda kuwashwa. Walipowashwa, ina maana walihukumiwa, ina maana walipewa adhabu yao. Ndugu mpendwa au ndugu msikilizaji, nikwambie, usiende na moto wa kigeni madhabahuni pa Bwana. Usiende na moto wa kigeni mbele za Bwana. Usiende na moto wa kigeni mbele ya watu wa Mungu. Usiende na moto wa kigeni, hapana. Nenda na neno la Mungu la kweli. Usipeleke mafundisho potofu, usipeleke mafundisho yasiyo sahihi, usipotoshe roho za watu, usipotoshe mioyo ya watu, usiwapotoshe watu wa Bwana. Muogope Mungu, muheshimu Mungu, muishie Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Madhabahu za Mungu ziheshimiwe. Wala tusimchanganye Mungu na giza. Wala usiende kutafuta upako kwa wapagani, usiende kutafuta upako kwa wachawi. Umeshindwa kumtafuta Mungu, unakwenda kutafuta upako kwenye nguvu za giza, ili kwamba ukubalike, ili kwamba unapohubiri watu basi wakuitikie au waone kwamba tayari huyo ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Nataka nikwambie kwamba mwana wa Mungu, Mungu yupo, mwenye kazi yupo. Hebu simama na Mungu mwenyewe, mtafute Mungu wa kweli. Kama ni upako, Mungu anaachilia. Kama ni nguvu, Mungu anaachilia. Kama ni uponyaji, Mungu anaachilia. Kama ni kufungua watu, Mungu anaachilia, kwa sababu yeye ndiye Mungu ambaye anafanya kazi akilithibitisha neno lake. Haleluya! Usimchanganye Mungu na nguvu za giza, wala usichanganye mafundisho, wala usichanganye kwa kutafuta msaada kwa waganga. Labda mwingine ukaona kwamba basi ngoja uvae hirizi ili iweze kukusaidia. Na kwambia badala ya kuvaa hirizi, mvae Yesu Kristo mwenyewe, mvae Mwokozi mwenyewe, upeleke neno la Mungu la kweli, upeleke message ya Mungu ya kweli. Usiende kuwasha moto wa kigeni, ukijua kwamba wakati ule wale watu walihukumiwa, kina Nadabu na Abihu wakahukumiwa saa ile ile, moto wa Bwana ukawaangamiza. Leo Mungu moto aliyouandaa, ameandaa jehanamu ya moto, ameandaa jehanamu ambayo mwanadamu hataweza kuikwepa. Wala sikwambii haya kukutisha, nakwambia haya ili utengeneze. Kuwa makini, Acha kudanganya watu, acha kupotosha watu, acha kuwaficha watu ukweli kwamba labda nikiwaambia sasa itakuwaje, labda nitawakoswa. Hapana, waambie watu ukweli, peleka moto wa kimungu wa kweli, peleka neno la Mungu la kweli, peleka mafundisho ya ukweli, peleka mafundisho ambayo Mungu anataka watu waache maovu, watu waache dhambi, watu waishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Kwa sababu hawa watu walihukumiwa, na ndivyo Mungu leo atakavyohukumu wanadamu. Wala Mungu hatakuwa na huruma. Leo Yesu ni wa huruma, tunamwendea hata mpaka tunaimba wamwendea Yesu kwa kusafiwa. Tunamwendea, tunasafishwa, tunatakaswa, tunaoshwa kwa damu yake Yesu Kristo. Lakini itafikia wakati kila jambo lina kikomo chake. Itafikia wakati neema hiyo itakwisha. Itafikia wakati utaratibu huo utaisha. Itafikia wakati mpango huo utaisha. Mpango huo utakapoisha, mwanadamu utakuwa wapi?
Kwa hiyo hawa wakajaza mafundisho potofu, wakapeleka mafundisho ya uongo, wakapeleka mafundisho ya uovu, wakapeleka mafundisho yasiyo sahihi, wakapeleka moto wa kigeni, wakapeleka moto ambao Mungu hakuwa amewaagiza. Kwa hiyo ninakusihi katika jina la Yesu kuwa mwangalifu, usilitumie neno la Mungu vibaya. Hata Biblia ikatuagiza, Paulo anamwagiza Timotheo, ukilitumia neno la Mungu kwa halali, litumie neno kwa halali, usilitumie pengine kwa ajili ya kutaka manufaa, usilitumie pengine kwa sababu ya kufuata, ya kutaka kupata faida yako. Usitumie neno kwa sababu ya kufuata mawazo yako, kwamba mawazo yako yanataka hivi. Unajua leo watu wanapojawa na tamaa, anajikuta sasa hataki kusema ukweli wa Mungu. Lakini hebu sikiliza, usitumie neno kwa sababu ya kufuata nia yako mwenyewe. Usilitumie neno vibaya. Wala usitumie madhabahu kama kukidhi haja na mahitaji ulionayo. Kumbuka hii kazi tunafanya, na Biblia inasema kwamba mtendakazi anastahili ujira wake. Tukifanya kwa halali, Mungu na yeye yuko tayari kufungua milango ya baraka. Mungu hatatuacha, Mungu atatutetea, Mungu atatulinda, Mungu atatutunza, Mungu yuko upande wetu. Unaona, madhabahu ni ya Mungu. Ndio maana nakwambia watu ni wa Mungu. Usiwapotoshe kwa manufaa yako, usiwapotoshe kwa kuwalisha matango mwitu, usiwapotoshe kwa kuwalisha mafundisho yasiyokuwa sahihi, usiwapotoshe watu wa Bwana. Utahukumiwa. Maana leo ndio maana unakuta kwamba leo watu hawawezi kuwashwa kwenye madhabahu, au Mungu hawezi kutoa hukumu pale, kwa sababu kuna siku tunasoma neno la Mungu, Mungu ataleta hukumuni kila kazi na kila wazo na kila mpango, yani na kila kitu atakileta hukumuni mbele za Bwana, kiasi kwamba mwanadamu hatakuwa na namna ya kujificha, hatakuwa na namna ya kukwepa, hatakuwa na namna ya kujificha kwa aina yoyote ile. Kwa hiyo ni kusihi mtu wa Mungu katika jina lake Yesu Kristo aliye hai, tunapojifunza, kwa sababu haya yaliandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani hizi. Yaliandikwa ili sisi tusirudie makosa. Yaliandikwa ili sisi tusije tukapata hukumu kama walioipata wale watu zamani zile. Ndio maana yakaandikwa, ndio maana elimu hii ikaletwa, ndio maana Mungu akaruhusu tuyasome, tujifunze ili tuyaone na sisi tuweze kutenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa hawa watu wakawasha moto wa kigeni. Je, madhabahu za leo kuna moto gani unaowashwa? Au unawasha nini kwenye hizo madhabahu? Unawasha kitu gani? Unapeleka nini kwenye madhabahu hizo? Usiwashe moto usije ukawashwa. Unapeleka nini kwenye hizo madhabahu? Unaposimama mbele za Bwana au unaposimama kwenye madhabahu, nia yako ni nini? Mawazo yako ni nini? Uhitaji wako ni nini? Lengo lako ni nini? Umelenga nini? Una nia gani ndani? Neno la Mungu linatuambia iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwamo ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo, ya kutaka watu wote waokolewe, ya kutaka watu wote wafunguliwe, ya kutaka watu wote wawekwe huru mbali na vifungo na uharibifu wa adui. Kwa hebu nikusii, nia yako ni nini? Unapokwenda kwenye madhabahu unapeleka kitu gani? Unapokwenda kwenye madhabahu unapanda na nini? Unakwenda na nini? Ni nini ambacho unakwenda nacho kwenye madhabahu? Unajiandaaje? Unapeleka ujumbe gani? Je, Mungu anaridhia? Je, Mungu anakubaliana? Je, Mungu anaridhia hayo mafundisho unayopeleka?
Au huo moto unaokwenda kuwasha, je, Mungu anakuwa amekubaliana nao? Kuna hatari ya watu kuwashwa. Kuna hatari kubwa ya watu kuwashwa kama endapo watu hawatakuwa na mabadiliko. Ndio maana usijaze mafundisho ya uongo. Usijaze mafundisho ya uongo kwa watu. Usijaze mafundisho ya kuwapotosha watu, hapana. Usipeleke mafundisho ya kuwadanganya watu. Usipeleke mafundisho ambayo ya kuwafumba fumba watu. Wala usitumie nguvu za giza kwenye madhabahu ya Bwana kwa kutumia jina la Bwana. Unakwenda unatamka jina la Bwana, kumbe ndani unatumia nguvu za giza. Kumbe ndani umekwenda kuoga. Umekwenda kuoga dawa ili kwamba basi ukubalike. Kumbe ndani unafunga hirizi kiunoni, lakini unatokeza mbele za watu. Unatumia Biblia, unasema kwa jina la Bwana wa majeshi. Wakati huo huo kumbe unakwenda kuwasha moto wa kigeni machoni pa Bwana. Kumbe wakati huo huo kuna nguvu zingine ambazo zinakusaidia. Hebu nikusihi ya kwamba usitegemee nguvu za giza, mtegemee Kristo Yesu mwenyewe. Usitumainie nguvu za giza, mtumainie Yesu mwenyewe. Usiende kuwasha moto mwingine kwenye madhabahu. Washa moto wa injili ya kweli, washa moto wa injili ya Yesu Kristo, washa moto wa kimungu ambao utawasaidia watu wake. Haleluya. Wakapeleka moto usio sahihi, wakapeleka moto ambao sio, pamoja na kufukiza uvumba, pamoja na vyetezo vyao wameweka na uvumba. Wanafikiri Mungu atakubaliana na hayo. Sikiliza mwanadamu, Mungu hatakubaliana na uovu hata siku moja, hatakubaliana na uongo hata siku moja, hatakubaliana na uharibifu hata siku moja. Mungu hatakubaliana. Leo hii Mungu amevumilia, anaendelea kuvumilia, lakini ipo siku uvumilivu wa Mungu utafikia mwisho. Hebu nikusihi, peleka kitu kinachotoka kwa Bwana, peleka ujumbe na uambie ulimwengu wote. Nazungumza na watumishi wote, na waeleza na wahubiri wenzangu wote ya kwamba usipeleke moto wa kigeni. Usiende kuwasha moto ulio kinyume, utawashwa. Nazungumza na dunia yote, nazungumza na watu wote ambao mnasimama mbele za watu au tunasimama mbele za watu kusema ujumbe wa Bwana, kusema maneno ya Bwana. Waambieni watu ukweli, semeni Injili, kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila aminiye. Tuwaeleze watu Injili yenyewe ambayo Yesu aliiacha, akaagiza, akasema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ndio maana na ishara za kimungu Biblia inasema, na ndio maana Biblia ikasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kuna ishara za kimungu za kiukweli, kuna miujiza ya kimungu ya kiukweli ambayo inaambatana na injili ya kweli, inaambatana na neno la Mungu la kweli ambalo linatumiwa kihalali, ambalo linahubiriwa kiuhalali. Lakini pia naomba ujue kwamba leo hata miujiza bandia ipo. Kumbuka, nikurudishe nyuma kidogo. Wakati Musa akiwa mbele ya Farao, wakati wa Mungu anamwandaa ili aende awaambie wana wa Israeli kwa habari ya ujumbe wa Mungu wa kutoka utumwani. Alipokuwa mbele ya Farao, neno la Mungu linasema Musa aliitupa fimbo yake mbele ya Farao. Alipoitupa ile fimbo Ikageuka ikawa nyoka. Ilipokuwa imegeuka kuwa nyoka, Farao naye akaona hilo ni jambo dogo sana, akawaita wachawi. Alipowaita wachawi na wenyewe wakatupa zile fimbo zao, na zenyewe zikageuka kuwa nyoka, moto wa kigeni. Miujiza ikatendeka bandia. Lakini Musa alipoitupa fimbo yake tena ikageuka kuwa nyoka, ikaamua kuzimeza au kumeza vile vinyoka vidogo vidogo vya fimbo za wachawi za miujiza bandia. Usitumie fimbo za wachawi kufanya miujiza, wala usitumie fimbo za kichawi kudanganya watu. Usitumie vitu vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Usitumie vitu ambavyo havitokani na Mungu kuwadanganya wanadamu au kutafuta uponyaji. Usivitumie hivyo. Tumia neno la Mungu la halali. Tumia ujumbe, tumia maombi. Usitumie nguvu za giza. Farao akawaleta wale wachawi, wakafanya na wenyewe uchawi wao. Walipofanya uchawi wao, bado nyoka, bado fimbo ya Musa ikageuka kuwa nyoka, ikazimeza zile fimbo zote. Hii inadhihirisha ya kwamba Mungu huwezi ukamchanganya na shetani. Ndio maana Yesu akasema nuru na giza havikai pamoja. Usimchanganye Mungu na nguvu za giza, wala usimsaidie Mungu kwamba lazima labda uwe na kadawa fulani ndio muujiza utatendeka. Hapana, kazi ya kuponya ni ya Mungu mwenyewe, na anaponya kila mtu anayemwamini, anaponya kila mtu anayemkubali, anaponya kila mtu. Sasa mtu asipopona, hiyo ni juu yake, ni kwa sababu ya kutokuamini kwake au kwa sababu zingine. Lakini nikwambie, usipeleke moto wa kigeni. Usiwashe moto wa kigeni kwenye madhabahu. Usiwashe moto wa kigeni kudanganya ulimwengu. Usiwashe moto wa kigeni kudanganya wanadamu. Usiwashe moto wa kigeni, utawashwa. Usiwashe moto usiotoka kwa Mungu, utahukumiwa. Maana Mungu analiangalia neno lake. Ametupa neno lake tuhubiri, hajatupa neno lake tufanyie biashara. Hajatupa neno lake kwa sababu ya kukidhi haja na mahitaji tuliyo nayo. Hapana. Yeye anatupa mahitaji yetu. Yeye Mungu anashughulika na sisi. Kwa hawa ndugu walipopanda kwenye madhabahu ya kigeni, walipopanda kwenye madhabahu na vyetezo na upako wa bandia. Usipande na upako wa bandia. Panda mbele za watu, nenda mbele za watu na upako unaotoka kwa Mungu. Nenda mbele za Bwana, nenda ukaombe na mama na nguvu ya Mungu. Usiende na vitu vingine. Usiende na mazingaombwe mbele za watu. Usiende na propaganda mbele za watu. Hapana, simama na kweli ya Mungu. Mungu atajitetea mwenyewe, wala hatuwezi kumsaidia Mungu. Mungu yeye anadumu kuwa Mungu wa kuabudiwa, aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu akubariki. Niombe pamoja nawe. Mwenye nguvu zote na uweza wote, Kristo Yesu, msaidie kila mtu atakayepokea ujumbe huu katika jina la Yesu, ili asipeleke kwenye madhabahu moto wa kigeni. Kwa jina la Yesu, neema yako Mungu ikapate kuonekana. Msaidie kila mmoja, hata walio wagonjwa Yesu, kwa nguvu ya neno lako uwaponye walipo.